Nimetafutiwa juisi na kungwi wangu Isa Azam mwenyewe mtu mbadi, inaitwa Mujarabu.
Isa Azam hiyo inaitwa mjarabu kabisa.
Hii juisi inaitwa Mujarabu.
Naam, naam, naam. Huwezi kula kama una mke hiyo.
Kama una mke usinywe hii Mujarabu.
Ikufai, ikufai.
Ameniambia leo ni siku yangu ya ndoa, ina vitu vingi, niipate hii juisi itanisaidia.
Naam, naam. Kidogo pate.
Kanchukulia 4. Haisa na baraka moja 10,000.
Bwana, bwana, hatari. Mambo ya kheri.
Isa kazini hiyo, mambo ya kheri haya.
Naam, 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 mambo ya kheri haya. Tunamshukuru Allah, jambo la salama.
Linaenda vizuri mpaka muda huu. Mpaka muda huu mpira tunashambulia sie.
Midi, si wanataka mapiano wapi? Chapa chapa. Midi utawaua jamani. Wewe famu vipi famuga? Bwana Midi, kipa katoka goli liko wazi.
Sema labbaik. Nitakuozesha kama alivyoamuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaishi naye kwa wema na ikibidi kuachana mtaachana kwa wema. Sema naam. Abdallah Muhammad, nimekuozesha Khairati Ashiri kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu kama wali wake na kwa mahali nimekubaliana. Umekubali? Nimekubali na nimemuoa Khairati Ashiri kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu kama wali wake na kwa mahali tumekubaliana. Abdallah Muhammad, nimeshakuozesha Khairati Ashiri kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu na kwa mahali tumekubaliana. Sema mimi Abdallah Muhammad nimekubali na nimemuoa Khairati Ashiri kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu kama wali wake na kwa mahali tumekubaliana. Nimekuoa, sema nimemuoa. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma barik lahumma wajma' bainahuma fi khair. Allahumma barik lahumma wajma' bainahuma fi khair. Allahumma barik lahumma wajma' bainahuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Binti aliolewa, huyo binti ambaye ameolewa muda mfupi uliopita alikuwa si Muislamu, amesilimu, na ndio maana tumechukua uwalii kwa sababu hadithi inasema alqadhi waliyu liman la waliya la, qadhi atakuwa wali kwa asiyekuwa na wali, na asiyekuwa Muislamu hawi wali kwa Muislamu. Ndio maana binti anaposilimu kama baba yake bado atakuwa si Muislamu, anakuwa hawezi kumwozesha, isipokuwa kama tabaki katika masuala vile vile, lakini akisilimu wali unahama, unakuwa kwa kiongozi wa dini. Kwa tunamuhusia ndugu yetu Bwana Abdallah alioa muda mfupi uliopita, huyu binti amesilimu, amekuja katika Uislamu, hawajui watu wote, anakujua wewe, anakufahamu wewe. Sasa kama utaishi naye kwa wema, ataupenda Uislamu, atauthamini Uislamu, kwa sababu anajua Uislamu ndio wewe, yaani Uislamu ndio wewe. Na kama utakuwa wewe si Muislamu mzuri, faliyadhu billah, swala hazipatikani, alfajiri unakoroma, uhuamki kwa ajili ya swala, adhuhuri hupatikani msikitini, atajifunza nini kutoka kwako? Wewe ndiye unatakiwa umfundishe Uislamu, umsomeshe, umweleze adabu za Kiislamu, Ili awe Muislamu mzuri, na alhamdulillah wengi wanakuwa Waislamu wazuri. Wanaharibiwa na hawa wanaume, lakini sio wewe. Wale wenye Uislamu nusu na robo, Uislamu nusu na robo, wanawafanya hawa waliosilimu wakose kujua Uislamu. Na siku anamwambia kuhusu Uislamu, mume wangu nenda kaswali, wewe unajua nini wewe? Wewe umesilimu juzi, wewe unajua nini wewe? Sote tumsilimu bwana. Wema na mwenzi wake ni mwanaume. Ishi na mke wako kwa wema, mpende mke wako, mjali mke wako, mshauri mke wako, ndio mwenza wako, ndio rafiki yako. Nambari 1 ni mke. Kuna jambo la siri mweleze mkeo. Wa kwanza kukufichia aibu ni mke wako. Hakuna aliye karibu na mwanamke zaidi ya mke. Ndio maana akitaka kukudhuru rais atakuwa rais. Akisema leo namuua Abdallah, atakuua. Anachukua sumu ya panya na kuoga katika chakula, huwezi kuuliza hapo. Wala usimwambie kula kwanza wewe. Na chakula kimekuja mtamu, bila shaka kitakuwa na salama. Unakula unakufa. Kwa hiyo hakuna aliye karibu nawe zaidi ya mke wako. Ishi naye kwa akili. Mwanamke anatakiwa ishi naye kwa akili. Wana vitimbi vya kutisha. Vitimbi vya shetani vina afadhali kuliko vitimbi vya mwanamke. Inna kaidakunna adhim. Sasa ishi naye kwa wema. Msifu, wanawake wanapenda kusifiwa. Wewe ukimsifu mwanamke umemmaliza. Msifu. Mwambie hakuna mwanamke aliye mzuri sijapata kuona kama wewe. Akipiga chakula cha chakula cha leo, subhanallah, sifu tu. Bwana mmoja alikuwa hamsifu mke wake, hamsifu. Mwanamke amepanda bajaji, amepaka hina. Huyo mtu wa bajaji anamsifu, anambia mama, si mchezo hina hiyo. Akaambia umeona hiyo tuna hii. Oga, ukivaa kanga inavyokuganda ile kanga, mimi napenda. Basi mwanamke kila akisikia mume anakuja anaingia chooni kwenda kuoga. Anaoga sababu amesifiwa. Wewe msifu mke wako utaona wewe. Mwambie mke wangu mimi nakupenda, utaona nakupenda. Kwa hatuambiwa gazeti tunawapenda, siku namwambia nashangaa, vipi? Una nini leo? Hajapata kuambiwa. Mimi nasema mtume hajui. Wewe msifu mke wako utaona. Mpe matumizi mke wako. Mpe chakula mke wako, chakula kizuri ambacho wewe mwenyewe unapenda kula. Unakula hotelini kuku, unakula samaki. Na pia nyumbani peleka samaki na kuku. Unasikia bwana, rudi nyumbani mapema, kana mke wako shauriana naye. Sawa? Na kama mke wako kama hivyo msilimu, mpeleke katika mihadhara mbalimbali, nenda naye pamoja, kasikilize mawaidha. Wewe mwenyewe pia mtolee mawaidha, mfundishe dini, swali pamoja naye usiku sala za sunna, kidogo kidogo ataipenda dini, mtashirikiana katika dini, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala idumishe ndoa yenu. Awajalie kizazi chema, aihifadhi ndoa yenu na hasadi na vijicho. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم بارك لهما واجمع بينهما في خير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Bwana harusi asimame hapa na mwambe wake kwa mikono na kunawa hakuna, wape mikono tu. Baada ya hapo tazameni kule. Anzeni kulia kwenda kushoto, ili mtazame sawa sawa, msifanye vice versa. Tuwape mikono, tuwape mikono jamani, corona imekwisha kwa leo tu.
Niongeza. Ah, waji na upo hapa eh?
Corona bado ipo jamani. Kwa leo tunaweza tukampa mikono, baada ya hapo tena basi.
Baba.
Sijamuona.
Pige hapana, haiwezekani. Nataka nipige nawe picha. Hapana. Umeingia bwana, sio mchezo uliambiwa bwana. Hapana kuacha.
Sawa, tayari basi. Ni video na picha. Picha za bahati mbaya. Picha za bahati mbaya.